Fahamu mwandishi aliyemhoji Osama bin Laden mara tatu bila uoga.
The Taliban movement emerged in Afghanistan in 1994. And in 1995, I was traveling with the then Prime Minister of Pakistan, Benazir Bhutto, to United States. There was, I remember, 50th anniversary of United Nations.
Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Wiki 7 baada ya mashambulizi ya Septemba 11, 2001, Hamid Mir alisimama mbele ya mtu aliyetuhumiwa kupanga na kutekeleza mashambulizi hayo kutoka maeneo yasiyojulikana mjini Kabul. Yalikuwa mahojiano ya mwisho aliyofanya na Osama bin Laden. Mahojiano hayo yalifanyika katikati mwa shambulio mengine dhidi ya Marekani, lakini hii haikuwa mkutano wa kwanza kati ya mwandishi huyo maarufu wa Pakistan na kiongozi huyo wa Al-Qaeda. Mara ya kwanza Mir alikutana na Bin Laden, hakujua mengi kumuhusu. Baada ya mkutano wa pili aligundua kuwa ni mtu hatari sana. Wakati alipomhoji mara ya tatu, dunia ilikuwa imebadilika kabisa. Alipoulizwa kama aliogopa kufanya mahojiano hayo, alisema kuwa aliogopa mashambulio ya mabomu zaidi kuliko kiongozi huyo wa Al-Qaeda. Katika mazungumzo haya, Hamid Mir alitueleza yaliyojiri nyuma ya pazia wakati wa mahojiano hayo. Swali la kwanza liloulizwa, uliwezaje kuwasiliana na Osama bin Laden? Anajibu anasema,
Ni hadithi ndefu. Mwaka 1997 niliandika nakala ambayo iliangazia jinsi Marekani ilivyosaidia Taliban na kwamba inaishinikiza serikali ya Pakistani kuwaunga mkono, na walitaka kuwatumia kutoa ulinzi kwa kampuni ya mafuta ya Marekani Unocal. Nakala yangu ilipochapishwa, aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistani wakati huo Benazir Bhutto alinipigia simu kujaribu kuelezea msimamo wake, akisema haungi mkono itikadi ya Taliban, lakini aliwasaidia tu kwa sababu za kimkakati. Pia aliongeza kuwa serikali yake hakuwa na uhusiano wa kirafiki nchini Afghanistan, bali ilikuwa inalinda bomba la mafuta la Turkmenistan, Pakistan. Alinielekeza kwa waziri wake wa mambo ya ndani Jenerali Nasrullah Khan Babar, ambaye alirudia yale yaliyosemwa na waziri mkuu. Alijitolea kunisaidia nikutane na baadhi ya viongozi wa Taliban huko Kandahari, Afghanistan, na hatimaye nikaenda kukutana nao. Walighadhibishwa na taarifa yangu. Waliniambia kwamba redio ya Iran inamnukuu Hamid Mir ambaye aliandika taarifa inayodai Taliban wanafanyia kazi wa Marekani. Kisha wakaniuliza, je, unajua kwamba tunamhifadhi adui mkubwa wa Marekani? Nikasema sijui. Ni nani? Osama bin Laden, walinijibu. Wakati huo sikumjua. Ushawahi kumsikia? Nikamwambia la, sikujua lolote kumuhusu. Na wakati huo nikaandika jina lake kwa mara ya kwanza. Waliniambia wanaweza kupanga mkutano kati yangu na Osama kwa masharti kwamba baada ya hapo nisiandike kuwa wanawafanyia kazi wa Marekani. Nilisema sawa, hakuna shida.
Akaulizwa swali lingine, ilikuwa vigumu kumpata?
Haikuwa vigumu kumpata kwa sababu hakukuwa na vikwazo mpakani. Ilikuwa mwaka 1997 tulienda Jalalabad ambayo iko pande wa mashariki ya Afghanistan. Kutoka hapo tukapitia milima maarufu ya Tora Bora hadi kwenye makao makuu ya Pangoni, na hapo kulikuwa na kiongozi maarufu wa Taliban Maulvi Yunis Khalis ambaye alinikaribisha. Baada ya hapo tulipitia mchakato mgumu wa kiusalama, kupekuliwa mwili, walinzi wanapekua hadi chini ya mavazi yako ya ndani. Nilikwazika sana kusema kweli. Baada ya hapo nilikutana na Osama bin Laden ambaye aliomba radhi kwa niaba yao. Pole sana, alisema, lakini huo ndio mchakato wa usalama. Wanamfanyia hivyo kila mtu, hata jamaa wa familia yangu. Kwa hivyo mkutano wetu wa kwanza ulianza kwa neno samahani.
Bin Laden alikuwaje wakati huo, muonekano wake kwa ujumla?
Kusema kweli hakuwa mtu maarufu na mimi sikujua mengi kumuhusu.
Mlizungumza kuhusu nini? Anajibu anasema,
Kwanza kabisa wakati huo mwaka 1997, katika mahojiano yangu ya kwanza Alikuwa anapendekeza muungano wa Talibani na Iran na China. Talibani haikuwahi kuwa na uhusiano mzuri na Iran. Kwa hivyo nikashangaa kwa nini mtu huyo anapendekeza muungano wa Talibani na China na Iran. Kitu cha pili alichosema ni kwamba Marekani haitaendelea tena kuwa nchi yenye uwezo mkubwa duniani. Hii ilikuwa mwaka 1997 alipotoa madai hayo kabla ya shambulio la tarehe 9 mwezi wa 11.
Maswali yakaendelea. Mahojiano ya pili yalifanyika wapi?
Mahojiano ya pili yalifanyika Kandahari mwaka 1998 wakati alipotoa mwelekezo ule fatwa kuhusu mauaji ya Marekani. Mahojiano hayo yaliangazia zaidi itikadi yake, kwa hiyo yalikuwa mazungumzo marefu, pengine kama saa 4 au 5 hivi. Mahojiano ya kwanza ya Hamid Mir na Osama bin Laden, nilihoji kwamba itikadi yake ilikwenda kinyume na kanuni za msingi za Uislamu, kwa sababu kulingana na mafundisho ya Kiislamu, damu ya mtu asiye Muislamu asiye na hatia ni sawa na damu ya Muislamu. Nilimwambia ikiwa anataka kuwa wasio Waislamu ambao hawana hatia, huwa haukuwa Uislamu. Alikuwa anajaribu tu kuhalalisha itikadi yake juu ya mauaji ya Marekani. Alisema kuwa raia wa kawaida wa Marekani hulipa ushuru kwa serikali yao, wanapigia kura serikali yao, wanachagua serikali yao, kwa hivyo wanaunda sera za kupinga Waislamu. Ndio sababu walihalalisha kuwa Wamarekani wote, na ilikuwa ni hoja dhaifu sana.
Je, ulijua kwamba alichosema kitakuja kutokea?
Mahojiano hayo yalifanywa Mei mwaka 1998 na siku chache baadaye kulitokea mashambulizi ya mabomu dhidi ya balozi za Marekani nchini Kenya na Tanzania. Al-Qaeda haikuwahi kukubali kuhusika na mashambulio hayo, lakini ilishukiwa kuyatekeleza. Baada ya mahojiano ya pili niligundua kweli kwamba alikuwa mtu hatari sana. Alikuwa gaidi maarufu na mtu anayetafutwa sana baada ya mahojiano hayo.
Mahojiano yakaendelea. Baada ya Septemba 11, 2001, ulitafutwa tena mara ya tatu kukutana na Bin Laden. Je, mara hiyo ilikuwa tofauti?
Ilifanyika wiki 7 baada ya mashambulio hayo. Nililala siku moja Jalalabad, siku 2 mjini Kabul. Hata watu wake hawakujua mahali alipokuwa. Kwa hiyo tulikuwa tukimsubiri mjini Kabul, lakini huenda kuwa huko. Sikujua alipokuwepo kwa sababu walinipeleka kwake. Walinifunga macho, kitu ambacho hakikufanyika katika mahojiano ya kwanza na ya pili. Katika mahojiano ya mwisho upekuzi wa kiusalama ulikuwa mkali zaidi na sikuwahi kuruhusiwa kutumia kamera yangu. Waliniambia wana kamera yao na kwamba watapiga picha na kisha watanipatia kanda ya kutumia. Hawakuniruhusu nirekodi mahojiano hayo. Walichukua vifaa vyangu vya kazi, lakini walitumia kamera yao, kinasa sauti yao, na walipomaliza walinipatia kaseti na kanda ya picha. Niliwauliza kwa nini hawakuniruhusu kutumia kamera yangu na kinasa sauti. Ndipo Ayman al-Zawahiri, ambaye pia alikuwepo kwenye mahojiano hayo, alicheka na kusema tunapambana na nchi yenye nguvu sana na hatuamini mtu yeyote. Ala, sawa, nilisema mimi hivyo. Naelewa mnahofia naweza kuwaua kwa kutumia kamera yangu. Walicheka na hapo tukamaliza mkutano wetu. Tofauti na mahojiano mawili ya kwanza ambayo yalikuwa marefu sana, ya tatu haikuwa hivyo kwa sababu ilifanywa katikati ya mashambulio ya Marekani.
Mbali na itifaki za usalama, kulikuwa na chochote kilichobadilika kwa Bin Laden tangu mahojiano mawili ya kwanza?
Nadhani kulikuwa na mabadiliko kidogo tu kwenye itikadi yake. Nilimuuliza maoni yake juu ya watu wengi huko Uropa na Marekani wanaopinga vita huko Afghanistan. Alichukua msimamo wa kujitetea sana. Alikasirika kidogo tu na kusema, ndio, ndio, uko sawa. Ndio, Marekani wote ni watu wabaya. Kuna watu wazuri wenye mioyo mizuri. Kwa hivyo wakati huo alikuwa akiniambia kuwa Marekani wote sio watu wabaya. Nilipomuuliza ikiwa atatafuta suluhisho la kisiasa kwa vita hivyo, aliniambia kwamba eti hakuwa akipanga suluhisho la kisiasa. Wakati mahojiano yalipomalizika, tulikunywa chai, mara tukasikia mlipuko wa bomu huko. Mlipuko huo ulikuwa kutisha na kusema kweli nilitaka kutoka hapo, lakini alikuwa akiongea kwa tabasamu lisilo na uoga usoni mwake. Alikuwa akifanya kama mtu wa kawaida na kuniambia, angalia, angalia Bwana Mir, kumbuka maneno yangu. Wamarekani siku moja watazungumza na Taliban. Kumbuka maneno yangu. Sikuamini, lakini Osama bin Laden alitabiri mazungumzo kati ya Taliban na Wamarekani mnamo 2001. Osama bin Laden alitabiri pia muungano wa Taliban na Iran na China.
Alitabiri kuwa Marekani haitakuwa tena na nguvu kubwa miaka 20 baada ya tarehe 9 mwezi wa 11. Utabiri huo unatimia, tupende tusipende.
Mahojiano yako na Osama yaliisha vipi?
Alisema, asante sana Bwana Mir, hatujui ikiwa tutaonana tena. Aliwaagiza watu wake wanisaidie kutoka Kabul na walifuata maagizo ya kiongozi wao. Kulikuwa na kiwanja cha UN nje kidogo na kituo cha ukaguzi ambapo Talibani walinishika kwa masaa mawili au matatu, lakini mwishowe waliniacha niende.
Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.